Watu wengi wamejikita katika kuangalia viboko peke yake, wanalaumu viboko, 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 lakini wanashindwa kuangalia madhara ya lile tukio kwa upande wa pili ni makubwa kiasi gani. Unapoongelea viboko vitatu, utambue kuna Watanzania 108 watakaa chini. Kama Watanzania 108 wanakaa chini, sisi kama serikali hatuwezi tukakubali.
Mtu mmoja anaenda kuharibu ile miundombinu, serikali hatuwezi tukamfumbia macho. Lakini sambamba na hilo, bado shule ile ya Sinoni serikali inatoa milioni 4,100,000 kila mwezi ili watoto wasome elimu bila malipo. Wanafunzi hawalipi ada kwa sababu serikali inagharamia fedha, na hizo fedha ambazo zinatolewa ni kodi za wananchi wa Tanzania ambao wanafanya shughuli mbalimbali na kuichangia serikali kuhakikisha vifaa vya shule vinapatikana. Sasa watu wanaohujumu lazima tukabiliane nao kwa hatua kali zaidi. Kwa baada ya kuwakamata wale watoto wa shule, niliweza kuwaadhibu viboko vitatu vitatu kila mmoja, kwa sababu niliwaadhibu kama mzazi. Lakini waliokuwa wanawatuma wale watoto vijana wenzangu ambao tuna rika moja, na wenyewe niliwachapa viboko vitatu vitatu vile vile, kwa sababu lazima tuwe wazalendo kwa nchi yetu. Lazima tuhakikishe nchi hii, mimi pamoja na Watanzania wengine, tunailinda. Rasilimali hizi ni za kwetu wote. Lakini watu wamehoji, kwa nini DC amechukua hatua hizi? Mzazi yoyote ambaye ataona lile tukio lazima moyo umuume kama kweli anawapenda watoto wa Tanzania. Miaka kadhaa iliyopita dawati watu wote wanafahamu, na serikali ilichukua hatua kubwa sana kuhakikisha inachonga madawati ya shule nchi nzima, inajenga majengo ya madarasa nchi nzima. Lakini inapotokea watu wachache wanakwenda kuhujumu ile miundombinu na mtu mmoja akasimama kuwatetea, huyo mtu anakuwa sio mzalendo wa nchi hii. Kwa sababu gani? Huwezi ukaruhusu watoto wetu 108 wakae chini kwa tamaa ya mtu mmoja au vijana watano ambao wananunua vile vitu kwa gharama ya shilingi 500. Hilo jambo hatuwezi tukalikubali. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaona mkuu wa wilaya amekosea, kwa mtazamo wake yeye atajua mwenyewe ipoje. Lakini ukija katika uhalisia, kila mmoja apime kwamba madawati 108 hayapo darasani, madawati 108 hayapo shuleni, dawati moja linachongwa kwa gharama ya 100,000 pamoja na kiti. Kiti kinaenda kuuzwa kwa chuma chakavu kwa shilingi 500. Wale watoto 108 waanze kukaa chini. Je, tunawatendea haki hao watoto wa Tanzania au tunachangia kwa sababu ya mihemko? Kwa mimi niwaombe Watanzania tuungane na serikali ya Rais Magufuli. Tushikamane na serikali yetu kwa kuhakikisha tunakwenda kulinda maslahi mapana ya nchi yetu, maslahi mapana ya vijana wetu waweze kusoma, waje kuisaidia nchi hii. Lakini leo hii ukiruhusu watoto wadogo waanze udokozi katika umri walionao, watakapokuwa wakubwa watakuwa ni watu wa aina gani? Tutatengeneza taifa la watu gani au kizazi cha watu wa namna gani? Kwa mimi nadhani wajibu wa kila mmoja ni kusimama na serikali. Kila mmoja atambue jitihada za Mheshimiwa Rais hasa katika kuboresha sekta ya elimu, na kila Mtanzania lazima atambue serikali inatoa fedha nyingi sana ili watoto wasome bila kulipa ada. Serikali inatoa fedha nyingi sana kujenga madarasa. Serikali inatoa fedha nyingi sana kuchonga madawati na viti. Kwa nini tuwafurahie watu wachache ambao wanahujumu hii miundombinu? Wiki mbili zilizopita, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu Mheshimiwa Idi Hassan Kimanta alituita wakuu wa wilaya wote, akatupa maagizo ambayo aliyapokea kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambayo yalisema kwa mwisho tarehe 28 mwezi wa pili kila wilaya ikamilishe madarasa, kila wilaya ikamilishe viti, kila wilaya ikamilishe madawati, ili watoto waliofaulu waende kuanza wakiwa wanakaa kwenye viti na madawati, waweze kukaa kwenye madarasa bora ambao watasoma. Na Arusha, wilaya ya Arusha tumeshaanza hizo jitihada tayari, tumeanza ujenzi wa madarasa, tumeshaanza kutafuta tenda za viti na madawati. Sasa unakuta mna upungufu wa madawati, mna upungufu wa viti, idadi ya wanafunzi kwa sababu ya elimu bure imeongezeka mashuleni. Mtu mwingine anaenda kuhujumu vile viti, anaenda kuuza katika viwanda vya vyuma chakavu. Watu kama hao katika wilaya ya Arusha ni marufuku na hatuwezi kuwachekea hata nukta moja, na hatuwezi kuwa na huruma kwa watu wa namna hii. Kwa hiyo mimi ni waombe wananchi wa jiji la Arusha, kila mmoja akatimize wajibu wake, kila mmoja akalinde mali za serikali, na kila mmoja atambue kwamba mali ya serikali ni mali ya umma, ni mali ya wananchi, ni mali yake. Tuna wajibu wa kuitunza na tuna wajibu wa kuhakikisha tunazitunza katika njia ambayo kila mmoja ataweza kunufaika. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mlitaka ufafanuzi. Huo ndio ufafanuzi ambao nilipenda kuutoa kwamba lazima tuwe na kizazi cha wananchi wazalendo, na uzalendo wetu sisi tunasema ni kuitumikia nchi yetu ya Tanzania.
Tuunge mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, tumsaidie Mheshimiwa Rais katika kupambana na mambo makubwa ya maendeleo ambayo anayafanya.